Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana mlango wa 21 mpaka 8. Ufunuo wa Yohana 21 1 mpaka 8. Yohana, soma tafadhali.
Ufunuo wa Yohana mlango 21 kuanzia mstari wa kwanza, neno linasema hivi: Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Amen.
Nami nikauona.
Taenda verse after verse. Maono haya ni maono ya mtumishi wa Mungu Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Yohana akiyaona maono haya yuko katika kifungo na amefungwa kwa ajili ya Kristo. Na hapo mahali palikuwa panaitwa kisiwa, yuko katika kisiwa kimoja kinaitwa Patmo. Na akaona maono akiwa katika kile kifungo pale kisiwani, kisiwa cha Patmo. Na akaambiwa yaandike haya uionayo katika chuo. Na hapa anasema kisha nikaona. Inamaanisha huko nyuma kuna kitu aliona tayari. Maana hichi kitabu Ufunuo, hiyo kisha nikaona imeandikwa kama mara 15. Kwa hivyo huyu anaona ni kitu anachokionyeshwa. Anasema nikaona. Haleluya. Aliona nini? Anasema nikaona mbingu isiyofanana na hii mbingu tunayoiangalia. Mbingu na si mbingu ya zamani, ni mbingu mpya. Kisha akaona nchi isiyofanana na nchi ambayo tunaishia leo. Akaona nchi mpya ambayo haina bahari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii nchi ilitokana na bahari. Unajua nchi ilizaliwa kwa bahari. Baada ya Yesu Kristo Mungu kutamka, ikatoka katikati ya bahari. Hata wale wasomi wanasayansi wanasema kabisa dunia 97% kama sikukosea imekuwa kama na maji. Sasa hayo maji hayakuonekana tena wakati huu wa maono. Anasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya ambayo bahari haimo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kisha anatoa sababu ya kuona hivi vipya. Ni kweli mbingu mpya nimeiona, basi itakuwa wapi? Maana nchi iko na mbingu tulizo nazo ziko, lakini anasema kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita. Haleluya. Nataka nikwambie mpendwa, haya mambo yalionekana ni kweli ya kuwa dunia unayoishia itapita, ya kuwa hii mbingu unayoiona nayo itapita, na vitakavyokuja ni vipya. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana mbingu na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Mstari wa pili.
Mtakatifu Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Haleluya! Akaona kitu kingine. Mwanzo ameona nini? Yohana noni mwanzo mbingu misha na timisha ambayo kaina bahari. Vivi unabakisha nichona Jerusalemu urahu wa mji mtakatifu. Maana tuna mji mtakatifu hapa duniani unaitwa Yerusalemu. Lakini huyu anasema nikaona ule mji mtakatifu Yerusalemu, lakini hii nayo ni mpya. Haleluya! Ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu mwenyewe, kisha umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Haleluya! Huyo mtoto wako hata kama unamjua kabisa ni nyevu huyu, ni nyevu kabisa huyu, lakini siku atakayopambwa utatamani kumwangalia, maana amepambwa, yuko tayari kwenda kwa mumewe. Haleluya, haleluya! Wangapi wameona bibi harusi hapa? Je, kuna mwingine anang'ara zaidi yake? Je, huwa kuna mwingine anang'ara zaidi yake? Huwa hakuna, hakuna. Ule mji Yohana akaufananisha na bibi harusi aliyepambwa. Haleluya! Bibi harusi aliyewekwa tayari kwenda kwa mumewe. Haleluya! Ndio hiyo Yerusalemu anaiona ikishuka kutoka mbinguni. Nataka nikwambie vile ulivyovijua, unaweza hata mtu akakwambiaje, akakwambia kuna mazuri zaidi ya yale unayoyaona, unaweza usiamini. Lakini nataka nikwambie kuna mji mpya, mji ambao unatayarishwa. Ndio maana akasema ukishuka kutoka kwa Mungu kuna kitu kinafanyika huko. Yesu Kristo akatuambia, naenda kuandalia mahali, kisha nitarudi tena niwakaribishe kwangu. Nataka nikwambie kuna mahali Yesu Kristo anatutegezea sisi watu wa Mungu. Kuna mji ambao Yesu Kristo anaufanya, anautengeza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huo chambua kuna Nairobi uwe. Wewe unaenda mafikirio kama hajini hivi. Lakini ukifika hapo unamanya kufika Nairobi jeni. Haleluya. Inaitwa London 2, London 2. Utaangalia haya majengo, kana kwamba yanapinduka yanataka kukuangukia. Haleluya. Kana kwamba nataka kuanguka, lakini liko imara miaka yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mapya ukiangalia, lazima utayangalia mara mbili tatu. Lazima utaangalia mpaka mwingine atasema huyu kweli ni mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Yohana naye akasema naliona Yerusalemu ikishuka, yaani inatima. Haleluya. Alipe Yesu, alipe. Leo vumbi. Bibi harusi ningira sasa harafu mriako ningira bibi harusi angine ni Selina Bela. Ningira na bachi. Vumbi. Shamba hiyo huyo nayo kwa nyuma. Bwana harusi, maana bwana harusi kwa kala zingira kale. Bwana harusi ukicheza bwana harusi waweza kufanya vituko ambavyo hustahili uvifanye. Maana wamama nao hupitisha shangwe ya ajabu. Haleluya. Haleluya. Yohana anasema naliona mji ukishuka. Kuna mji ulionekana ukishuka kwa ajili ya watakatifu. Kuna mambo Mungu anayafanya kwa ajili yako. Kuna mambo Mungu anayatengeza kwa ajili yako. Hapo zononge. Zononge. Alipo Yesu.
Mjeni we utapata pa ndokale katsinye ukatsinze ahende vino wachena halo zifunza yo safari kasindaza kila kusinywa. Haleluya! Yani bidii yosi ito ihenda kumbe mtu tatangaza ili ya amani. Haleluya, haleluya. Basi Mungu anaandaa, usikosekane wewe kama yule mgeni aliyekosa kuja kwako siku moja ulipojiandaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usikosekane katika siku hizo, usikosekane watu wa Ligombe hata mmoja, tusikose huko. Hiyo roho kama inaitwa, najua Tanzania tayari. Elisha wa Garissa uko hapa Bwana. Haleluya. Alafu mimi nafikiri Ngoli naye atakuwa mbili. Mzee Ngoli, uko hapa Bwana. Tusikosekane, orodha iende hivyo sambamba mpaka mwisho. Maana Mungu anatuandalia kitu. Haleluya. Haleluya. Aliko Yesu. Haleluya. Usikole yako ale aliko harusini. Maana baba ni mahali penye mekosea. Una hata yeye Yesu basi mfano za wewe.